Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninaitwa Askofu Abednego Keshomshahara wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, yenye makao yake makuu hapa Bukoba mkoani Kagera. Napenda kutoa salamu za Krismas na mwaka mpya. Krismas inatukumbusha kuzaliwa kwa Yesu Kristo aliyekuja duniani kutafuta na kuokoa wanadamu waliokuwa wamepotea na kuasi na kutoka katika uhusiano na Mungu wao, lakini kwa huruma, kwa neema, kwa upendo Mungu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila amwaminie, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ujio wa kwanza wa Yesu Kristo ni kwa lengo la huruma, kwa lengo la neema, na neema hii inahitaji tuipokee ndipo iwe na maana kwetu katika maisha na ufuasi wetu. Kwa hiyo ujio wa kwanza wa Yesu ni wa neema, na ndiyo maana kuzaliwa kwake tunakushangilia kwa nguvu zote. Lakini ujio wa pili wa Yesu ni wa hukumu, ni ujio unaotisha. Maana yake neema itafika mwisho, ina ukomo. Ndiyo maana Yesu huyo huyo katika imani ya mitume tunasema kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Kwa hiyo ujio wa kwanza ni wa neema, ni wa kushangilia, ni wa furaha, lakini ujio wa pili unatisha, maana unahitaji tukabiliane na ile hukumu ya mwisho. Lakini jambo la furaha ni kwamba ujio wa kwanza unahitaji tutubu na kutengeneza kwa ajili ya kumpokea huyo Yesu na neema ya wokovu. Lakini na ujio wa pili unaotisha unahitaji tutubu ili tuweze kustahimili hukumu ya mwisho. Kwa hiyo katika yote inabidi tubadilike, tuwe viumbe vipya, kiasi cha Mtume Paulo katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kusema kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu atusaidie tunapoadhimisha Krismas ya mwaka huu. Kanuni ni ile ile ya kutubu, ya kutengeneza na kuwa na mahusiano mema na Mungu wetu na majirani zetu, kwenye maeneo ya kazi, kwenye makanisa, kwenye maeneo tunapofanyia biashara, wanaofanya shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi, za ufugaji na kila aina ya maendeleo inahitaji kanuni ya kuishi vema na Mungu na kuishi vema na wanadamu wenzetu, huku tukifuata amri za Mungu lakini na sheria za nchi, ili amani itawale, upendo utawale, mshikamano uwepo, bila ubaguzi wa rangi, bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa ueneo. Na hapo ndipo tutakuwa tumekuwa viumbe vipya vinavyothamini maisha na hata kutunza mazingira yanayotuzunguka. Katika yote, jina la Mungu lihimidiwe sasa na hata milele. Amina.